Yes, kikao hiki kimekuwa cha siku mbili na kimekuwa na manufaa sana kwa sababu baada ya siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni jana tarehe 27 mwezi wa tatu, lakini leo pia tarehe 28 mwezi wa tatu, wadau mbalimbali wa masuala ya uhuru wa kujieleza, wanachama na watetezi wa haki za binadamu wamejadiliana kuhusiana na mkakati wa uchechemuzi, na leo tarehe 28 tumefanya validation kwa ajili ya kuanza kutumia sasa mkakati huu, na kutakuwa na training mbalimbali kwa wanachama na watetezi wa haki za binadamu ili waweze kufahamu vizuri zaidi mkakati wa uchechemuzi, waweze namna ya kutumia katika kufanya ushawishi au kazi ambazo wanazifanya hasa katika eneo la uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo kikao ni kizuri, kimekwenda vizuri sana. Sisi kama THRDC tunashukuru kwa kazi hii kukamilika. Asante.
Kwa majina naitwa Salha Rashid, ni wakili na natoka kwenye Chama cha Wanasheria Tanzania au TLS. Kikao cha leo ambacho tumefanya kuhusu kuvalidate strategic ya freedom of expression advocacy strategy. Tumeweza kupata nafasi ya kupitia objectives za hiyo strategy ambayo inaendelea kutengenezwa. Lakini pia tumefanya activities chache ambazo tukajifunza jinsi gani ya kufanya strategy, tunaifanya kwa nani, namna gani na jinsi gani basi tunapima yale matokeo ya kazi yetu ya strategy, ya kazi yetu ya advocacy. Thank you. Nilivyopata ni vingi sana, lakini kwa uchache ni jinsi gani na namna gani tunavyoenda kufanya hii process nzima ya advocacy, nani tunamuona na ni namna gani tunawafikia. Katika mkutano huu tumepitia makundi tofauti tofauti ambayo tunaweza tukayafikia ili kufanya advocacy, lakini cha muhimu ambacho ni take home kwa kila mmoja wetu ni ile process nzima. Unamfikia nani ili mabadiliko yatokee. Tumeona kuna chain kwenye serikali, kuna wizara ambayo ina waziri, lakini ina katibu mkuu, ina watendaji wa chini. Kwa hiyo tumejifunza ni namna gani basi una channel hayo mapendekezo yako au hiyo advocacy yako unavyoipeleka.